Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kwenye video ya leo nitaonesha jinsi ya kupika chips masala kwa njia rahisi sana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe, kucomment kama utaipenda video hii. Kwa hivyo kwenye mahitaji niko na viazi ambapo nimevikata design ya chips kilo 1 kama hivyo. Niko na dania moja niliyoikatakata, niko na pilipili boga moja niliyoikatakata, niko na kitunguu maji kimoja, niko na tomato paste vijiko takriban viwili, niko na masala, niko na kitunguu thomu, alafu pia niko na tomato za madonge kama 4 hivi nilizoziblend, na pia niko na spices ambapo hapo sikuziweka. Niko na spices ambapo leo nitatumia pilipili manga kijiko kimoja pamoja na curry powder. Kwa hivyo kwa kuanza nitaweka mafuta yangu kwenye moto, na mafuta yakishashika moto nitaanza kukanga chipsi zangu kama hivyo. Nitaweka chipsi zangu kwenye mafuta. Kwa hivyo nitakanga chipsi zangu mpaka ziwe kavu kabisa, kwa sababu chips masala inahitaji chipsi ziwe kavu. Kwa hivyo chipsi zetu zikishakuwa kavu kama hivyo, utazitoa kwenye mafuta. Alafu hapo tutaanza na matayarisho mengine. Tutaweka mafuta yakishashika moto, tutatia kitunguu chetu maji kama hivyo. Na kitunguu kikisha turn rangi kama hivyo, tutaweka kitunguu thomu tulichokisaga. Tutaweka kitunguu thomu pamoja na spices, ambapo spices mimi leo nimetumia pilipili manga na curry powder, kijiko kimoja cha pilipili manga na kijiko kimoja cha curry powder. Alafu nitakoroga vizuri, na baada ya hapo nitaweka pilipili boga. Baada ya hapo nitaweka tomato zangu nilizoziblend kama hivyo. Nikoroge mchanganyiko wangu vizuri. Alafu hapo nimeweka tomato paste, tomato ya mkebe pamoja na masala. Masala ambapo ni pilipili ya unga. Masala unaweka kiasi chako unachopenda. Kama unapenda pilipili nyingi unaweka masala nyingi, kama hupendi nyingi unaweka masala kiasi. Alafu nitaweka na chumvi kiasi. Hapo nimeweka 1 tablespoon, lakini unaweka chumvi to your taste, chumvi unayoona ni kiasi chako. Alafu nitawacha tomato zangu mpaka zikauke kabisa kama hivyo, ndipo baadaye nitaweka chipsi ndani ya hizo tomato. Nikoroge mchanganyiko wangu vizuri, na baada nishakoroga ndipo nitaweka dania, na dania huwa ninaiweka mwisho kwa sababu nipate ile harufu ya dania, na pia chips masala zinapendeza. Kwa hivyo nitakoroga mchanganyiko wangu vizuri, na baada ya hapo chips masala zetu zipo tayari.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umeipenda usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel hii ili usipitwe na video zangu.